Simama. Kwake Yesu nasimama. Anaweza, anaweza. Maishani Baba yangu. Oh, anaweza, anaweza. Anaweza, anaweza. Anaweza kwa huduma. Anaweza,
Sema ni asante. Asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Umetulinda Bwana, umetuongoza, tunasema ni asante. Tazama Bwana, tunaenda kupraise na jikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunakukaribisha Bwana katika kipindi cha sifa Bwana, ukasifu pamoja nasi. Maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kando na wewe Ebeneza. Wale ambao wako njiani, Mfalme, tunawakabidhi mikononi mwako. Wasaidie Bwana, wafike wazima, tutakupa sifa tukisema ni asante. Asante Mfalme wa falme, maana unaweza. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba tukishukuru.
Amen. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Haleluya. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Maishani anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Mungu wetu anameremeta. Maishani mwangu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Maishani mwangu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Maishani mwangu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Kanisani anameremeta. Kwa huduma anameremeta. Wapi kumeremeta kwa Yesu jamani? Sema haleluya. Maisha napewa, napewa na Bwana. Maisha napewa, napewa na Bwana. Maisha napewa, napewa na Bwana. Na huduma napewa, napewa na Bwana. Wapi makofi jamani? Sioni watu wakichezea Bwana jamani. Sema haleluya. Maisha tumepewa na nani? Na Bwana. Sema amen. Maisha napewa, napewa na Bwana. Na huduma nimepewa, nimepewa na nani? Na kuimba ninaimba kwa ajili ya nani? Na uhai nimepewa, nimepewa na Bwana. Na kucheza ninacheza kwa ajili ya nani? Na maisha nimepewa, nimepewa na nani? Wapi makofi jamani kwa Yesu? Aliubeba msalaba akaelekea Golgotha. Alibeba dhambi zetu kaelekea Golgotha. Kaelekea Golgotha. Kaelekea Golgotha. Kaelekea kwa dhambi zetu. Kaelekea Mwana wa Mungu.
Maana Kristo umetuhudumia. Asante Bwana, maana umenena na mioyo yetu. Asante Mungu, maana umetuhudumia. Wana wako wamekulilia. Baba, tumekuita na kujua kwamba Baba utaenda kutenda kwa wakati wako. Ni katika jina la Baba na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Haya, pigeni praise and worship makofi mazuri. Asante, asante, praise and worship makofi mazuri. Asante sana, nafikiri mnaweza kuketi na Mungu azidi kuwabariki sana. Asante sana, asante. Mungu azidi kuwabariki. Asante sana. So nashukuru Mungu, nasema Yesu Kristo ni Bwana. So bado nimeokoka, nampenda Bwana. Sema amen. Basi nataka kualika wageni wetu ambaye wewe ni mgeni siku ya leo. Umesema kwamba leo unakuja nishiriki pamoja nasi. Kama ni mgeni, tunakukaribisha hapa kuja upate kutusalimia, utupatie salamu, hapo tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sifa. Kwa sababu tunapenda wageni sana. Sema amen. Tunapenda wageni. Wageni tunawakaribisha. Kwa hivyo ukiwa ni mgeni, kwa siku yako ya kwanza ambaye kuja kuabudu pamoja nasi. So naomba ukaribie hapa uje upate kutusalimia, itakuwa ni vizuri zaidi. Kama wewe ni mgeni na ndio siku yako ya kwanza ambaye ni siku yako ya kwanza. Karibu brother, karibu. Piga makofi mazuri jamani. Huyu kijana wakati anapokuja, karibu brother. Karibu hapa, karibu tu. Karibu, karibu tu hapa. Karibu hapa tu pate kusalimia. Tu karibu hapa. Sio kwa brother. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kelvin Ochieng. Najua wengi wananijua. Nikiona kuna sura zingine ni kigeni, zingine si kigeni kwangu. Wanapita na leo nimeamua kushiriki na nyinyi. Sijui mmenikaribisha ama.
Amen. Makofi mazuri jamani. Ukipata karibu, karibisha bwana. Karibu sana. Karibu sana. Usije tu uhuru bwana katika nyumba ya Bwana. Karibu sana brother. Mungu akubariki sana. Karibu brother. Karibu sana, karibu, karibu. Piga makofi mazuri jamani. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa majina anaitwa Gogo Mwanyima. Mimi ni mgeni mahala hapa. Nimekuwa nikisikia kanisa hili na kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Onesmus Mwachala akaniambia karibu katika ibada yetu, ushuhudie pia ushuhuda wetu. Mimi nashiriki pale St. John's, lakini ndugu yangu ameniambia njoo tushiriki hapa uone uwepo mahala hapa.
Amen.
Hakika wapendwa, nataka niwaambie mimi nimekuwa kwa wokovu katika miaka 10 kabla sija backslide. Hapa kuna roho ametembea, roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ametembea wakati kuna praise and worship. Kama ukuwa ndani ya Kristo, hakika utajua kwamba kuna siri katika hapa, Mungu anatembea mahala hapa.
Amen.
Basi wapendwa, naomba mkaribishe niwe mmoja wenu na Mungu azidi kubariki.
Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Sema amen. God bless you. Barikiwa sana, karibu sana. Thank you, brother. Karibu sana. Yes, karibu sana. Asante sana. Piga makofi mazuri jamani kwa Yesu. Yay. Hallelujah. Yes, karibu mami, karibu, karibu. Makofi mazuri jamani. Karibu tu hapa, karibu tu hapa. Karibu tu hapa, karibu tu hapa. Usiogope tu, karibu tu hapa. Karibu tu hapa. Aha, salimia dada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Christine, nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi sana huwa nakaa Mwatate na niko hapa Voi, na asubuhi ndo nimepigia wifi yangu simu nikawasiliana naye, ndo nikamwambia siku ya leo nitakuwa nashiriki pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Makofi mazuri jamani kwake. Karibu, karibu, karibu. Jamani, simu mkaribishe huyo, mama mmoja mkaribishe huyo jamani. Na furaha kabisa. Sema haleluya. Yes. Waliomba Paulo na Sila, waliomba milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza kwa imani kwa uwazi. Nikitaka kutumia Bwana kina mama nyingine.
Hii nyumba inaitanisha na jina lako. Mfalme wa falme, imefika wakati wa kulisikiza neno lako. Bwana, nitumie tu kama chombo nikaweze kuwa baraka kwa ajili ya hawa wapendwa. Bwana, ukazungumze nao, Bwana ukanene nao, Bwana ukawahudumie kwa ajili ya neno likapata nafasi katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu niomba nikiamini. Sababu nyinyi vijana msije mkadanganywa kwamba kuna mwanamke labda mzuri ama mbaya. Mtu yote jinsi utamhandle ndivyo atatoa true color yake. Ule ule mtu mzuri anaweza akatoa true color yake ikaje kupatikana ni mbaya sana hata jinsi ulivyokuwa unafikiria. Sababu mara nyingi tumezoea kusema kwamba ati hakuna mwanamke mzuri. Sasa sikutaka niseme kwamba ati hakuna mwanamke mzuri, nimetaka nikuambia kwamba mtu yoyote yule jinsi utakavyo mhandle, jinsi utakavyokuwa na uhusiano naye, ndio itaweza kutoa ile picture yake. Ukimhandle vizuri atakutolea picture ya kuwa mtu mzuri. Ukimhandle vibaya atakutolea picture ya kuwa shetani. Na mwanadamu mwenzako anapokuwa shetani, hiyo nyumba hatawezi kalika. Kwa hivyo langu tu ni kuwatia moyo vijana na wasichana, mnapoingia kwa ndoa, muweze kujua jinsi ya kutreat mume wenu ama kutreat mke wenu, ili ya kwamba muweze kukaa pamoja mpaka ile wakati mnakuwa wazee. Hii dunia pia hakuna wakati utakuja kuridhika. Kila kitu ni kizuri, kila kitu ni kitamu, na mwanadamu angependa awe na vitu vyote, lakini wewe mtu mmoja haiwezekani uweze kuwa na vitu vyote. Kuna tu vitu ambavyo Mungu atakuruhusu uweze kuwa navyo. Kwa hivyo unapopata mwenzako kama mke na unapopata mwenzako kama mume, muweze kukaa pamoja na muweze kufanya kuanza safari mkijua kwamba sasa Mungu ashawapatanisha. Na usome mwenzako muelewe vizuri, ujue nini kinachompendeza na nini ambacho kinafanya anakasirika. So kila ambacho kinafanya anakasirika unajaribu kuavoid, na kile kinachofanya afurahie unajitahidi uweze kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wakati na majira kama haya, kichwa cha ujumbe wangu na pia series ambayo nitakuwa nikiongea mahali hapa ni kuhusu vision to impact your life, maono ya kubadilisha maisha yako. Vision to impact your life, maono ya kubadilisha maisha yako. Tusome katika Proverbs 29:18. Proverbs 29:18. Nitasoma katika jina la Yesu. Where there is no vision, the people perish, but he that keeps the law hath his key. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Mwandishi wa Mithali 29:18 anasema vizuri kabisa, mahali hakuna maono watu huangamia. Kama wewe utakuwa unaishi na hauna maono, wewe utapata kuangamia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huangamia. Maono ni nini sasa? Maono ni picha ambayo unaona mbele yako. Maono ni picha iliyo na nguvu sana, ni ile idea ambayo iko katika akili zako, na hii idea ya kukamilisha mambo fulani katika maisha yako. Ule mtu unataka uwe, unaona kwanza katika maono, na unapoona kwanza katika maono Unaanza kufanya kazi ili ya kwamba uweze kufikia ule mtu ambao ulikuwa unataka. Maono ambayo inaweza kufaulu katika maisha yako ni lazima uweze kuijua vizuri. Maono ambayo inaweza kuleta matokeo ni maono ambayo itakusukuma kufanya kile kitu ambacho umekiona. Katika hii dunia yote, maono yako na nguvu sana. Maono iko na nguvu, na inapokuwa na nguvu ndio inatusukuma kufanya mambo mengine katika maisha yetu, kwa sababu ukiwa hapa duniani unakuwa na picha ya kwamba unataka maisha yako yakuwe vipi. Saa zingine hata unakuwa na picha ya kwamba tayari hauko hapa duniani. Maono ni uwezo wa kuona mambo ambayo hayawezekani, na unapoona mambo haya ambayo hayawezekani, unaona kama itawezekana. Maono ndiyo itakupa nguvu kufanya mambo ambayo inaonekana haiwezekani. Mungu huwa anapeana maono, na anapopeana maono anapeana kwa mtu binafsi ama anapeana kwa mtu individual. Mungu anaweza kupa maono kwa ajili ya wewe mwenyewe, inakuwa kama maono ya kibinafsi, lakini hata kama itakuwa maono ya kibinafsi, utahitaji usaidiwe na watu wengine ili ya kwamba maono yako iweze kutimia. Mungu pia anaweza kukupa maono as individual person, lakini inakuwa yale maono ikaweza kuwa ni maono kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kwa ajili ya kutimiza, na yale maono unapoyatimiza inakuwa kwa ajili ya faida ya watu wengine. Kwa hiyo kuna maono Mungu anaweza kukupa ya binafsi, na pia kuna maono ambayo Mungu anaweza kukupa kama cooperative. Kwa hiyo wewe mbeba maono, Mungu atakuletea watu ili ya kwamba uweze kutimiza yale maono ambayo uko nayo, na utakapotimiza, Mungu anapata kupokea sifa na utukufu. Mungu anapeana maono kwa mtu. Inaweza kuwa maono ambayo ni private ama inaweza kuwa maono ambayo ni corporate. Kwa sababu ili maono yako itimie, kuna vitu ambavyo unahitaji. Ili maono itimie, kuna vitu ambavyo unahitaji. Kuna watu ambao unahitaji ili ya kwamba hayo maono yakaweze kutimia. Hii kanisa Mungu alinipa maono. Aliponipa maono alinipa miaka hii tu imepita, lakini imefika wakati kwa ajili ya kuweza kuimplement haya maono. Lakini haya maono japokuwa Mungu alinipa, nahitaji nyinyi ili ya kwamba haya maono yakaweze kukamilika. Hakuna wakati Mungu atakupa maono na akosa kukupa watu, kwa sababu unahitaji watu ili yale maono ambayo uko nayo ikaweze kutimia. Maono inahitaji mtazamo, maono inahitaji training, maono inahitaji maandalizi, kwa sababu unaona kitu ambacho kiko mbali, na kile kitu unapokiona kama kiko mbali, unaona ya kwamba kiko karibu. Mara nyingi maono yanaweza onekana kama yako mbali, lakini haifai kuwa mbali ukose kuweza kuyafikia ama kwa ajili ya kuweza kuyatimia. Vision should be out of reach but not out of the sight. Maono labda inaweza kuwa iko mbali kidogo, huwezi yaguza ama huwezi yafikia, lakini haufai kupoteza focus yako kwa ajili ya kuona hayo maono. Ni vizuri utafute kitu ama upambane na kitu ambacho haujaifanya, kitu ambacho si rahisi, kwa sababu maono mara nyingi inakuwa ni maono makubwa, lakini mwanzo inaanza kama ni madogo.
Je, maono inatoka wapi? Maono mengi katika maisha yetu inatoka kwa Mungu. Tunapata maono kutoka kwa Mungu kupitia ndoto, kupitia inner voice ambayo inakuongoza na Mungu. Mungu anakuzungumzia, anasema kwamba jambo lile unaweza ukalikamilisha, jambo lile unaweza ukalifanya, jambo lile unaweza ukafaulu ukalifanya ikawa jambo mzuri. Maono yanatokana na maombi na kutafuta Mungu. Maono yanatokana na mzigo ambayo Mungu anaweka ndani yako. Saa zingine Mungu anaweza weka mzigo ndani yako, ndiposa unaweza pata ya kwamba kuna watu ambao wanapika watoto ambao wako na challenges. Ukichukua challenges kama ya kusoma, anaona kwamba ule mtoto anaweza kuwa bright in the future. Ameona huyu mtoto anaweza kuwa mtu wa maana katika maisha yake ya baadaye. Anaamua kumchukua, anaamua ili iweze kuwa mzigo wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasoma ule, anafundisha ule mtoto ili ya kwamba ule mtoto yale education iweze kumsaidia. Kwa hiyo maono inakuja kwa sababu ya mzigo ndani ya moyo wako. Umeona hitaji mahali, na kwa sababu umeona hitaji, unajitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umetatua hilo hitaji. Nikitoa mfano, ndugu Riga alipokuja katika hii huduma, nashukuru Bwana sababu aliona maono, aliona kwamba nilikuwa nasumbuka katika hali ya kuongoza, katika hali ya kufanya kila kitu, nilikuwa niko peke yangu, na kwake ikawa mzigo, na kwake akaona kwamba sifai kufanya kila kitu peke yangu, kwa sababu yeye tayari Mungu amemleta katika hii huduma, tayari Mungu amenipa haya maono, na Mungu pia ametayarisha watu ambao tutafanya nao hii kazi ili ya kwamba iweze kukamilika. Akajitolea ili ya kwamba anaweza kawa anafanya sehemu ya praise and worship pamoja na kukaribisha wageni, ili nami niweze kubaki katika kuhubiri na kwa ajili ya kupeana direction kama kiongozi aliye mahali hapa. Kwa hivyo maono saa nyingine inatokana na mzigo ulio nao. Je, uko na mzigo? Je, unaona maono ambayo inaweza ikageuka ikawa mzigo kwako, ili ya kwamba uweze kujitolea na kufanya kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapata kukamilika? Maono pia inatokana na muda na experience. Unaweza kuwa umefanya kazi kwa muda fulani, labda ulikuwa umefanya kazi kama umeajiriwa, lakini zile miaka ambazo umefanya kazi unapata experience ya kutosha, unakuwa na maono ya kwamba uanzishe kazi yako. Na unapoanza kazi yako, unaanza kwa sababu ya experience, unaanza kwa sababu ya time, ile time ambayo umekuwa katika ile kazi, na unapata ya kwamba Mungu anafanikisha yale maono ambayo uko nayo, kwa sababu haya maono yalitokana na time and experience katika wewe kufanya ile kazi, katika wewe kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Na sometimes ili ya kwamba Mungu anaandaa watu kupitia njia kama hii ya time and experience. Huwezi tu kuamka tu siku moja unataka kufanya mambo ya watu ambao miaka 20 wamekuwa wakifanya. Time and experience itafanya maono yako ikaweze kuwa fulfilled. Maono pia inapatikana kutokana na elimu na vipawa na abilities ambazo Mungu ameweka katika maisha yako. Ability nyingine labda ni ile ambayo unazaliwa nayo, vipawa zile ambazo umezaliwa nayo, talent ambazo umezaliwa nayo. Maono inatokezea pale. Kuna wacheza mpira, siku moja tu aliposhika mpira akapepeta akapepeta akapepeta, akaona anaweza pepeta dakika 20, akaona kwamba anaweza kuwa mcheza mpira.
Na kutokea pale akaanza kufanya mazoezi, na kwa sababu kufanya mazoezi, ndoto yake ya kuwa mchezaji mpira mashuhuri duniani inapata kutimia. Kwa sababu gani? Ya ability, gift ambazo ako nazo. Zingine umezaliwa nazo, zingine kupitia kujifunza, na zingine ni kutokana na experience. Unapotafuta Mungu ukiwa pamoja na wenzako, mnapokuwa katika maombi, pia ni mahali ambapo unaweza ukapata maono kwa ajili ya maisha yako na hata kwa ajili ya watu ambao unakaa pamoja nao. Maono pia inaweza kuja kupitia unabii. Naweza nikakutabiria na ikawa ndio mwanzo wa Mungu kufungua macho yako na kuona ya kwamba unaweza ukafanya kitu fulani na kikapata kufaulu. Hesabu 12 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kisha akawaambia, sikieni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Huyu ni Mungu mwenyewe alikuwa anasema ya kwamba pakiwepo nabii atazungumza naye katika maono. Kwa hivyo pia kupitia unabii, kupitia mimi kukutabiria, inaweza ikawa ni mwanzo kwa ajili ya macho yako kufunguka na ukaona ya kwamba uko na maono katika jambo fulani, uko na maono katika kitu fulani, na kile kitu unaweza ukakitimiza katika maisha yako. Pia inaweza kuwa ni sababu ya kuhakikisha kwamba ule mwito wako umekuwa confirmed kupitia the prophecy. Kwa hiyo maono inatokana na Mungu mwenyewe, maono inatokana na maombi, maono inatokana na mzigo, maono inatokana na time and experience, maono inatokana na knowledge ambayo uko nayo, maono inatokana na gift, maono inatokana na talent, na pia maono inatokana na training. Ukitafuta Mungu, bila shaka Mungu ataweza kufungua macho yako na utaweza kuwa na maono. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunapozungumza juu ya maono, Biblia imetupa mfano mzuri sana ya mtu mmoja ambaye alikuwa na maono. Huyu mtumishi wa Bwana alikuwa na maono, na haya maono ilikuja kwa sababu ya mzigo. Haya maono kwa sababu ya mzigo ndio ilisababisha akawa na hayo maono. Alikuwa na mzigo kwa sababu watu wa jamii yake walikuja kumtembelea, na walipokuja kumtembelea wakamweleza ile hali ambayo watu ambao walikuwa wamebaki kule nyumbani walikuwa wanapitia, na pale pale akapata maono kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba afanye jambo kwa ajili ya kuokoa wale watu katika ile maisha ambao walikuwa wako nayo. Nehemia 1:1-4, nitasoma katika jina la Yesu. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Huyu Nehemia ambaye alikuwa anakaa vizuri sana katika nyumba ya mfalme, na yeye alikuwa ni yule mtu ambaye anatest kile chakula ambacho mfalme alikuwa anakaa. Kwa hivyo yeye alikuwa hana shida yoyote, hakukuwa na sababu yeye kuchukua burden kwa ajili ya watu ambao walikuwa katika hali ya dhiki.
Hakukuwa hata na sababu yeye kuacha kazi ya kufanya katika nyumba ya mfalme kwa ajili hata kwenda kujenga ukuta. Lakini wale watu ndugu zake walipokuja wakamweleza habari za wale watu ambao walikuwa mabaki. Wakati wana Israeli walikuwa wamechukuliwa wakapelekwa katika nchi ya utumwa, kulikuwa na wale mabaki. Wale mabaki ijapokuwa walibaki, lakini hawakuweza kuepuka shida na dhiki. Ijapokuwa walihepa, hawakuchukuliwa kwenda katika utumwani, hawakuweza kuhepa shida za maisha. Walibaki pale katika mji wa Yerusalemu, na katika ule mji wa Yerusalemu kulikuwa na ukuta, ukuta ambao ulikuwa umejengwa, na ule ukuta ulikuwa umebomolewa na milango zake zilikuwa zimechomwa. Ndugu yake Nehemia alipomtembelea akamweleza hizo habari ya kwamba ukuta umebomolewa, wale watu ambao walibaki kule wako katika dhiki nyingi sana. Yeremia alisikitika sana. Yeremia aliketi akalia, akaomboleza siku kadha wa kadhaa, kisha akafunga, kisha akaomba mbele za Mungu wa mbinguni, kwa sababu ile upendo ambao alikuwa nao, ile mzigo ambayo zile habari, hao watu walipokuja kumweleza, walikuwa wanampatia maono pale mahali, kwa sababu maono ni kuangalia, maono ni macho. Kuna macho ya kawaida, hii ambayo ya kawaida physical eyes, na kuna pia macho ya kiroho. Ndiposa hata mtu ambaye ni kipofu huwa anaona kutumia yale macho ya kiroho ambayo ako nayo. Hao watu walikuja kueleza Yeremia maono ya ule mji wa Yerusalemu, jinsi ule mji ulikuwa umebomolewa, jinsi malango yake yalikuwa yamechomwa, na jinsi ukuta ulikuwa umebomolewa, na jinsi wale watu walikuwa wanakaa katika shida, wale watu walikuwa katika dhiki, wale watu walikuwa wanateseka, wale watu walikuwa wanalala njaa, wale watu walikuwa katika hatari. Yeremia akaguswa sana, na alipoguswa akafanya kwa mzigo katika moyo wake. Hao watu ijapokuwa hawakuwa wametekwa nyara, lakini hawakuhepa kuteswa, hawakuhepa matatizo, hawakuhepa dhiki, hawakuhepa mashutumu, hawakuhepa ukuta ulikuwa umebomolewa. Walipitia challenge nyingi sana, walikuwa na mateso mengi sana, na walihitaji mtu ambaye ako na maono kwa ajili ya kujenga ule ukuta tena. Yeremia aliposikiza habari za wale watu, alilia, aliomboleza, alifunga kwa sababu aliguswa sana. Kwake ikawa ni mzigo kwa ajili ya maono ambaye alikuwa amepewa. Aliposikia ikawa mzigo kwake, na akaona maono kama anajenga tena ule ukuta. Hii ilikuwa maono ambayo Yeremia mwenyewe ilikuwa kama individual, sababu yeye ndiye alieleza hizi habari, na yeye ndiye aliyeguswa, na yeye ndiye iliyekuwa mzigo ndani ya maisha yake. Lakini ijapokuwa ilikuwa maono ambayo ilikuwa individual, alihitaji watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hayo maono yanapata kukamilika. Hatua ya kwanza kwa ajili ya kutimiza maono yake, aliweza kwenda katika maombi, akaomba akifunga. Hakusikia tu maono mara moja, hakusikia tu hizi habari mara moja, na akaanza mbio ya kwenda kutatua ile ukuta. Akaanza safari kwa ajili ya kwenda kujenga ile ukuta. Aliingia katika maombi, na Biblia inaeleza vizuri, aliomba kama miezi 4, kama yuko katika hali ya kuomba akifunga, ili ya kwamba aweze kupata kibali mbele ya mfalme ambaye alikuwa anamtumikia.
Alienda mbele za Bwana akiomba ili ya kwamba ile mzigo aliyokuwa nao kibinafsi, Mungu uweze kuingiana vizuri, uweze kuingiana vilivyo na mapenzi ya Mungu. Mara nyingi tunaweza kuwa tuko na mzigo, mara nyingi tunaweza kuwa na burden, mara nyingi tunaweza kuwa na maono, lakini je, yale maono inaingiana na mapenzi ya Mungu? Vitu vingi sana tumejaribu kufight, vitu vingi sana tumejaribu kufanya, lakini kama havipo katika mapenzi ya Bwana, kama haviingiani sawasawa na mapenzi ya Bwana, zile vitu haviwezi kamilika. Ndugu yangu, dada yangu, siku hii ya leo, hata unapokuwa na maono, hata unapotaka kutenda jambo lolote, ni vizuri uhakikishe kwamba lile jambo linaingiana sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu likiingiana sawasawa na mapenzi ya Mungu, ndipo hilo jambo litaweza kufanikiwa. Yeremia alipenda wale watu, alikuwa na passion kwa ajili ya wale watu, alikuwa na passion kwa ajili ya ule mji wa kwao. Ndiposa alichukua ule mzigo akaenda katika maombi. Ndiposa alichukua ule mzigo akaenda katika maombi, ili ya kwamba Mungu aweze kumjalia, Mungu ampe uwezo wa kuweza kutimiza yale maono ambaye alikuwa ako pamoja nayo. Na katika maombi yake aliomba ili ya kwamba aweze kuwa na mpango kwa ajili ya kuweza kuongea na mfalme. Alihitaji awe na plan ili aweze kuongea na mfalme. Alihitaji ajue wakati ule mzuri kwa ajili ya kuweza kumapproach mfalme. Katika yale maombi ilikuwa aweze kuwa na plan kwa ajili ya kupata kibali, kwa sababu hata kama kuna maono na una kibali hautaweza kufaulu. Unahitaji unapokuwa na maono uombe Mungu akupe kibali, uombe Mungu for favor, kwa sababu Mungu akikupa kibali ndipo maono ulio nayo itapata kukamilika. Alipoenda kuomba, aliomba Mungu ampe maono kwa ajili ya kujenga tena ule mji. Alipoenda kuomba Mungu, aliomba Mungu ampe kibali kwa ajili ya safe passage, kwa sababu alijua kwamba atakapokuwa akirudi kule Yerusalemu, kuna watu ama kuna nchi itabidi apite katika hizo nchi, na zile nchi alihitaji safe passage ili ya kwamba aweze kutembea vizuri. Pia alihitaji aweze kuomba ili ya kwamba aweze kupata finance, sababu ile ukuta haungejengeka pasipokuwa na fedha. Hayo yote iliweza kukamilika katika maombi, kabla hajaanza safari, kabla hajaanza mwendo, kabla hajaanza kazi ambayo alikuwa ako nayo na mzigo. Ili maono yako iweze kukamilika, lazima uwe na plan. Je, kama uko na maono, uko na mpango gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hayo maono yanatimia? Je, mara ngapi unaenda mbele za Bwana ukimwomba for favor? Unapoomba favor from God, analeta watu ambao watakupatia ile favor, kwa sababu maono ndio uko na maono, lakini utahitaji msaada wa watu, utahitaji watu wakusaidie, utahitaji watu ambao watakushikilia ili ya kwamba yale maono yakaweze kukamilika. Nehemia alipokutana na mfalme, uso wake ulikuwa umekunjamana, uso wake ulikuwa hauna furaha, uso wake ulikuwa unaonekana kama ni mgonjwa. Mfalme akamuuliza, je, mbona naona uso wako umekunjamana na wewe si mgonjwa? Nehemia akajibu akasema, kama nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, unipeleke mpaka Yuda ili ya kwamba niweze kuujenga tena ukuta ambao ulikuwa umebomoka. Alipoambia mfalme ya kwamba mfalme ampeleke, alikuwa anashirikisha ule mfalme katika maono yake. Alikuwa anashirikisha ule mfalme ili ya Ilikuwa ya kwamba aweze kujenga tena ukuta ambao ulikuwa umebomoka. Nehemia alikuwa na mpango, na Mungu anafanya kazi unapokuwa na mpango. Unapokuwa na mpango, Mungu anafanya kazi, kwa sababu yeye ni Mungu wa mipango. Ndugu zangu, dada zangu, tuombe Mungu anapotupa maono, tuweze kwenda mbele zake tumuombe, ili ya kwamba tunapoanza safari kwa ajili ya kutaka kutimiza yale mambo ambayo Mungu ametaka tufanye, itaweza kufanikiwa. Kwa sababu anasema katika Zaburi 33 mstari wa 11, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. The counsel of God, shauri la Bwana litasimama milele, makusudio yake, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Bwana anatuwazia mambo mazuri. Bwana anataka maono yetu ikapate kutimia, na itatimia tu kama tutaweza kuyaambatanisha ama tutaweza kuyalinganisha na mapenzi ya Bwana. Kutoka mwanzo Mungu ametupangia wokovu. Mungu kabla hajaumba ulimwengu alitaka ya kwamba tuweze kuokoka, na kwa sababu alitaka tuweze kuokoka, akaanza kutuandalia mpango kwa ajili ya wokovu. Ndiposa alimtoa mwanake wa pekee Yesu Kristo akaja hapa ulimwengu na jambo moja tu, ya kwamba aweze kutuokoa ili tuweze kukubalika tena katika mbele za Bwana. Zaburi 19 mstari wa 21. Kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Maandiko yanasema vizuri, tunaweza kuwa tuko na mpango nyingi sana, lakini shauri la Bwana ndilo linaweza likasimama. Kwa hiyo unaweza kuwa kuna maono katika maisha yako, lakini maono yako kama hataenda sambamba, maono yako kama hayatakuwa katika mpango ya Bwana, maono yako kama hayatakuwa mapenzi ya Bwana, haitaweza kutimia. For your vision to be fulfilled, you must plan. Mara nyingi sana Mungu anabariki kazi ya mikono zetu, na Mungu anabariki zile mpango ambazo tuko nazo. Usipokuwa na mpango, Mungu hataweza kukubariki. Nehemia alikuwa na ushujaa, alikuwa na ujasiri wa kuweza kumface mfalme ambaye alikuwa hamjui Mungu na kumweleza maono yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Nehemia, mfalme alipata kumsikiza na mfalme alipata kukubali na kumpa haki na tamanio la moyo wake. Soma Nehemia 2 mstari wa 9 hadi 18. Biblia inasema hivi: ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, nikawapa hizo nyaraka za mfalme, naye mfalme alikuwa amepeleka maakida wa jeshi lake na wapanda farasi pamoja nami. Nehemia alipoenda mbele za Bwana, na kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, na kwa sababu alipata kibali mbele za ule mfalme, mfalme aliweza kumpa haja na tamanio za moyo wake. Mfalme aliweza kumfanyia vile vile alivyokuwa anataka. Mstari wa 10, hata Sanballat Mhoroni na Tobias mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi, ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Nehemia akagua ukuta za Yerusalemu. Huyu Nehemia alikuwa amepata kibali mbele za mfalme. Mfalme alikuwa amempatia pesa, mfalme alikuwa amempatia mbao, mfalme alikuwa amempatia safe passage, lakini kulikuwa na watu Mazuri. Hata wewe unapokuwa na maono, kuna watu ambao watapinga yale maono yako. Kuna watu ambao hawatakutakia mazuri katika maono yako. Kuna watu ambao watataka waweze kuvunja hiyo maono yako. Kuna watu ambao watataka waweze kukatisha hayo maono yako. Hao watu hawakosani, huwa hawakosi wako. Hawa ni maadui wako, hawa ni maadui wako, watu ambao hawataki, watu ambao hawatakii mazuri. Mstari wa 11, basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapakuwa na mnyama pamoja nami ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Hapa maandiko yanatueleza ya kwamba hata Yeremia baada ya kufika katika mji wa Yerusalemu hakuenda tu na kuanza kutangaza yale maono aliyokuwa nayo, alichukua muda. Kwa hivyo hata wewe unapokuwa na maono, chukua muda na uweze kuyatangaza tu at the right time. Mstari wa 13, nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendayo kisima cha joka na lango la njaa, nikazitazama kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Kisha nikaendelea mpaka lango la chemchemi za ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama aliyekuwa chini yangu. 15. Kisha nikapanda usiku kando ya kijito, nikautazama ukuta, kisha nikarudi nyuma, nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo. 16. Wala mashehe hawakujua nilikokwenda wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wa mashehe wala watu wengine waliokuwa wakifanya kazi hiyo. Mstari wa 17. Kisha nikamwambia, unaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Yeremia baada ya kuingia katika ule mji wa Yerusalemu hakuenda tu mara moja na kuanza kutangaza kuja kujenga ule ukuta. Aliweza kuwaonyesha wale watu jinsi ukuta ulikuwa umebomoka. Aliweza kuwaonyesha jinsi malango yalikuwa yamechomwa, na akawauliza, je, ni vyema hii ikizidi kukaa namna hiyo? Ndipo akawaambia, je, ni vizuri tujenge hii ukuta? Na kwa sababu alishirikisha wale watu at the right time, wale watu waliweza kukubali. Na mstari wa 18 anasema hivi, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu uliokuwa mwema juu yangu, pia na maneno yale mfalme aliyoniambia. Nao akasema, haya, na tuondoke tujenge. Basi akaingia akaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Yeremia baada ya kushirikisha hawa wapendwa, Yeremia baada ya kushirikisha hawa wapendwa haya maono yake, hapo ndio wakati wapendwa waliweza kukubali na kufanya kazi pamoja naye, ili ya kwamba maono ambayo uko nayo iweze kutimia, lazima hayo maono utaweza kushirikiza watu, na utaweza kuwashirikisha tu at the right time, utawashirikisha tu at the right time, na ukiwashirikisha at the right time, ndipo wataweza kukuunga mkono na kuhakikisha kwamba hayo maono yanapata kukamilika. Wengine wako na maono lakini wanajificha katika sababu ya kukosa kutimiza hayo maono ambayo wako nao. Watu wengine wako na talent na uwezo, lakini wako na uoga, hawataki kutoa ile talent yao, hawataki kufanyisha ile ability ambayo wako nayo ifanye kazi.
Wengine wanaogopa kuteswa, wanaogopa kuumia, wanaogopa opposition. Watu wengine wanakosa kufuata maono ambao wako nayo kwa sababu ni wavivu. Watu wengine wanangojea sauti kutoka kwa Mungu. Watu wengine wanangojea mtu mwingine aje awaeleze ile uwezo ambao wako nayo. Hiyo haimaanishi ya kwamba unapofanya maono ulio nayo, unapoyafuata maono ulio nayo, utakosa opposition. Opposition itakuwepo, lakini ile opposition ambayo itakuwepo isiwe ndio sababu ya kukatisha tamaa. Wakati Nehemia alipofika katika mji wa Yerusalemu, alipata upinzani kutoka kwa Sanbalat na Tobias. Hawa ni watu ambao walikuwa maadui wa Israeli, watu ambao walikuwa hawatakii wale watu mambo mazuri. Na mara nyingi hiyo opposition inakuja mahali pa implementation. Maono ikiwa katika moyo wako, hakuna mtu anayapinga. Maono wakati unapoomba, hakuna mtu anapinga. Unapojiandaa kwa ajili ya kuimplement yale maono ambayo uko nayo, hakuna mtu anapinga. Lakini unapoanza progress kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale maono yanapata kutimia, pale ndipo tunapata opposition, hapo ndipo tunaanza kupigwa vita, hapo ndipo tunapata kuvurutwa nyuma, hapo ndipo tunapata Ibilisi anainuka kwa ajili ya kutukatisha tamaa. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya Nehemia. Yeye aliomba, na alipoomba yeye pia aliweza kutishiwa, na alipotishiwa alichukua hatua. Biblia inasema vizuri kabisa, alikuwa anaomba na pia alikuwa ameandika askari ambao walikuwa wanachunga wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi. Watu nusu walikuwa wanafanya kazi, na watu nusu walikuwa wanachunga watu wale wengine. Walikuwa wanabeba material huku na huku wamebeba silaha. Na walipomaliza kazi walimrudishia Mungu sifa na utukufu. Walipomaliza kazi walimrudishia Mungu sifa na utukufu, kwa sababu ni Mungu ambaye alikuwa amewafanikisha. Katika Yeremia 29 mstari wa 11 maandiko yanasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Mawazo ambayo Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yetu ni kwa ajili ya kututendea mambo mazuri. Na Mungu anaangalia mtu aliye na ujasiri. Mungu anaangalia mtu ambaye ako tayari kwa ajili ya kuanza yale maono ambaye uko nayo. Labda hata wakati ulikuwa uko kijana ulikuwa na maono, hata labda uko mzee bado uko na maono. Huenda yale ambayo ulikuwa unataka kutimiza hautaweza kuyatimiza sasa hivi, lakini yale maono unaweza ukayaweka katika watoto wako. Yale maono unaweza ukaweka katika watu wengine. Yale maono unaweza ukashirikisha na watu wengine, na wanaweza wakatimiza yale maono ambayo uko nayo. Ako tayari kutupa ushauri. Mungu ako tayari kutufundisha. Mungu ako tayari kutuonyesha ile njia ambayo inatupasa kuweza kwenda, kwa sababu yeye Mungu ambaye anatuwazia mema, yeye Mungu ambaye anatuwazia mazuri, yeye Mungu ambaye anatuwazia mambo mazuri katika maisha yetu. Je, uko na maono na utafanya nini na hayo maono ambayo uko nayo? Je, hayo maono ambayo uko nayo utafanya nayo nini? Namba 1, yale maono lazima uweze kuwa clear, ujue kwamba unataka nini. Watu wengine kuna maono lakini haiko clear. Yale maono itakapokuwa yako clear, naye itapata kukusukuma kwa ajili ya kuweza kuyatimiza. Sababu ya kwamba tuko na maono na hayako clear, labda kwa sababu hatujaandika chini, labda kwa sababu Mbinu gani utatumia kwa ajili ya kufanya hicho kitu? Mbinu gani utatumia ili kitu kiweze kufanikiwa? Unapokuwa na maono, ni lazima uweze kuwa na clear, na hii inatufundisha kwamba usiwe tu na maono mengi, pick maono moja, ili ya kwamba unapokuwa na hilo ono moja utapata kulifanya na litapata kutimia, litapata kufika pale mwisho, na litakapofika pale mwisho, sifa na utukufu zitapata kumrudia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya muda, Jumapili ijayo tutaendelea na hiyo ujumbe ya kwamba what to do with your vision, kile cha kufanya unapokuwa na maono. Hii ujumbe ama hii series tutaifundisha kwa muda mrefu, na tutatumia Yeremia kama mtu ambaye atakuwa tunamstudy, mtu ambaye tunamsoma jinsi yeye mwenyewe alipoona mzigo katika maisha yake kwa ajili ya kujenga ukuta, zile hatua alizochukua, zile plan alizochukua, yale malengo aliyokuwa nayo na jinsi Bwana alipofanikisha katika hayo maono. Lakini kabla sijafika mwisho, niwasomee kitabu cha Joel 2:28 kwa sababu hiyo maandiko ni muhimu sana, kwa sababu Biblia inasema katika Joel 2:28, Biblia inasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Kwa hivyo nimesema ya kwamba Mungu huwa ndiye anayeleta maono, na hapa anasema vizuri sana, zile siku za mwisho, wakati kama huu, ataleta maono kwa vijana wetu, ataleta ndoto katika wazee wetu, wanaume nao watatabiri. Maono pia inakuja katika ndoto. Mungu anaweza kuonyesha kitu katika ndoto, na kile kitu unaweza kukifuatilia na ukapata kukitimiza. Siku hizi za leo, nyakati kama hizi, Mungu aliahidi katika unabii atamwagilia roho wake, atamwagilia roho wa maono. Vijana wataona maono, wazee wataota ndoto, wanaume watatabiri. Kwa hiyo kuona maono na kuwa na maono ni kitu kizuri. Ndugu yangu, dada yangu, unapokuwa na maono ni kitu kizuri. Maono yako yaandike chini, na unapoandika chini weza kuyafuatilia ili ikaweza kutimia, kwa sababu maono ndiyo itakupa kile kitu ambacho unataka. Na maono yako yanapokuwa yamelingana na mapenzi ya Bwana, maono yako kama Mungu ako ndani yake, ataweza kuyatimiza. Je, maono kwa familia yako ni nini? Nini ambacho unaona familia yako unataka iwe wapi? Maono kwa maisha yako ni nini? Nini picha ambayo uko nayo kwa ajili ya familia yako? Hii ni picha gani ulio nayo kwa ajili ya maisha yako ya baadaye? Hii ni picha gani ulio nayo? Sasa hivi unaona nini? Je, maono yako kwa ajili ya ndoa yako ni nini? Je, maono yako kwa ajili ya nchi yako ni nini? Je, maono yako kwa ajili ya familia yako ni nini? Je, maono yako kwa ajili ya elimu yako ni nini? Nini unapoangalia katika ile education unaona nini? Na kama unaona kitu, uombe Mungu akusaidie ili ya kwamba kuweze kutimia. Hakuna kitu unaweza ukafaulu pasipokuwa na maono. Hakuna kitu ambacho unaweza faulu usipokuwa na maono. Mungu aliweza kunipa haya maono miaka nyingi sana ambazo zimepita. Sijaanza saa hii. Muda mrefu tumekuwa katika hali ya kuandaliwa. Nilikuwa tu kwa muda kwa wakati wa kuweza kujifunza. Nilikuwa kwa wakati wa kuweza kuomba Mungu mpaka wakati wa haya maono umefika. Na hata bado ninaona maono mengi sana mazuri mbele yangu. Na kwa sababu naona yale maono mazuri mbele yangu, nikakaza mwendo ili niweze kuyafanikisha. Na sasa ndio hivi nimeanza maono kwa ajili ya huduma hii, sasa imeanza. Maono kwa ajili ya kumtumikia Mungu sasa ndio hii imeanza.
Sitakosa changamoto, sitakosa pingamizi, sitakosa opposition, lakini hii haitakuwa sababu kwa ajili ya kukatisha tamaa. Nitazidi kupush on, nitazidi kuendelea mbele, kwa sababu ni maono ambayo Mungu anataka niweze kuyatimiza, na haya maono inalingana na mapenzi ya Mungu, haya maono inalingana na mpango za Mungu, haya maono ni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, haya maono ni kwa ajili ya Mungu, na kwa sababu ni kwa ajili ya Mungu, Mungu atasukuma haya maono ili ya kwamba ikaweze kutimia. Hii kanisa linapolijenga namna hii, si kitu ambacho nimeanza saa hii ama nimeplan saa hii, ni kitu kimekuwa kwa plan over 20 10 years. Na kwa sababu wakati umefika, siwezi struggle kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa katika maono na ni kitu ambacho nimekuwa nikiplan, na kwa sababu nilikuwa na plan, wakati wako umefika wa kuweza kuimplement, Mungu naye atatenda, kwa sababu Mungu alijua kwamba haya maono ili yaweze kutimia, lazima ataniletea watu, na aliletea watu wakati uliokuwa unahitajika, na kwa sababu alileta watu wakawa baraka kwangu, na nimefika wakati wa kuhakikisha kwamba haya maono yanapata kutimia. Mahali ambapo hakuna maono, watu huangamia. Where there is no vision, people perish. Mimi wanapenda sana maono, mambo mengi sana, hata katika hii huduma Mungu anajua kabisa kuna yale maono anataka Mungu afanye, na wakati wake Mungu atafanya. Heri kama utakuwa mahali hapa, ili ya kwamba wewe ni sababu, wewe mtu ambaye Mungu atakufanyia hilo jambo. Nimekuwa tu nikimuona Mungu katika maisha yangu, katika hii huduma, mambo mengi tu ambayo nimekuwa nikimwamini Mungu kumtendea, amekuwa akitenda. Mambo mengi tu ambayo nimekuwa nikiamini Mungu ayafanye, Mungu amekuwa akifanya. Mambo mengi tu ambayo nimekuwa nikiomba Mungu, Mungu amekuwa akifanya. Ndugu yangu, dada yangu, wewe binti yangu, wewe ndugu yangu, wewe dada yangu, je, maono yapi uko nayo kwa ajili ya familia yako? Tunapoenda nyumbani, tuombe Mungu afungue macho yetu ili ya kwamba tuone jinsi Mungu ni wa ajabu, tuone jinsi Mungu anaweza akatuonyesha maono na jinsi pia Mungu anaweza kutusaidia kufanikisha hayo maono. Je, maono yako kwa ajili ya watoto wako ni yapi? Unaona watoto wako miaka zijazo wakiwa wapi? Wewe mwenyewe unajiona miaka zijazo ukiwa wapi? Je, unaona maisha yako ya baadaye yatakuwa yapi? Na je, kama unaona, unachukua hatua gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale maono yanapata kutimia? Nehemia alipata mzigo kwa ajili ya matatizo ya wale watu ambao walikuwa wanakaa katika mji wa Yerusalemu, na alipopata ule mzigo akajitolea kwenda mbele za Bwana. Ndugu zangu, dada zangu, huu ujumbe wakati utakuwa unaendelea kuhubiriwa, uende mbele za Bwana ukimwomba ya kwamba akusaidie, ili ya kwamba maono ambayo uko nayo Mungu aweze kutimiza katika maisha yako, Mungu aweze kufanikisha yale maono ambayo uko nayo katika maisha yako, kwa sababu haya maono ambayo uko nayo ni mapenzi ya Mungu aweze kuyafanikisha, ni mapenzi ya Mungu aweze kuyatimiza, ni mapenzi ya Mungu Mungu aweze kukutendea mambo mazuri, ni mapenzi ya Mungu Mungu aweze kukutimizia.